Kwa hili jani la miujiza, kama unataka kibali kwa mtu, wale ambao ni watumishi wa Mungu, walio na makanisa na wale msio na makanisa, wafanyabiashara na wote ambao mnatafuta mahitaji mbalimbali, jani hili la muujiza, Mungu ameweka uwezo katika mimea hii, inaweza kutumiwa kulete mafanikio na kusaidia area fulani ya mwanadamu. Ikiwa Mungu atakujalia kupata kibali cha kujua haya maarifa, unaweza tembea na uwezo wa Mungu zaidi. Kuna wachungaji mnafanya uponyaji kwa watu makanisani. Kuna wachungaji ambao mnahubiri, mna neema na karama za uponyaji. Mungu akufungulie sana uwe na maarifa zaidi. Sasa kwa jani hili kuna watu ambao wanaweza kuwa let's say kuna watu ambao unataka kibali kwao, ama mtu unataka kusaidia jambo fulani, lakini unajua ana uwezo wa hilo jambo lakini amekwama. Chukua tu majani mawili haya, andika majina yako juu yake, yaweke katika ardhi, toa viatu kwa miguu, simama katika hayo majani, ita majina ya yule mtu unataka kusaidie kwa mara saba. Ita mara saba. Baada ya kutaja mara saba, anza kusema vile unavyotaka. Anza kusema vile unavyotaka kuhusiana na mtu yule ili akusaidie. Sasa sema vile unavyotaka. Ukimaliza kusema vile unavyotaka, chukua yale majani ambayo umekanyaga chini, sasa yakatekate vipande, yatupe katika maji, yachemshe, alafu oga yale maji. Ngojee uone Mungu atafanya nini na muujiza kwa yale maombi umeomba. Haukuomba majani, uliomba Mungu ukitumia, ukakanyaga juu ya majani na miguu chuma, ukaomba Mungu. Hiyo ni action tu unafanya, na unaamrisha yule mtu akupatie kibali. Utaona mtu yule, utapata ushuhuda. Hiyo ni njia moja ambayo imekusaidia. Jambo la pili, kama kuna mtu ambaye ana stroke, ana matatizo ya stroke, mikono imekaa hivi, ama kuna moja, hata nimesema hivyo nimekumbuka, kuna moja ako kwa kanisa langu la Western la Bumala, nitaenda kumsaidia sasa, nimekumbuka. Lakini wewe mwanangu ulio hapa, kama kuna mtu ana stroke, amelemaa mkono ama kichwa imeruka, ni mtu ambaye ni wazimu au magonjwa fulani katika mwili, kile kitu unaweza fanya, katakata majani haya matatu, alafu tupa katika maji, geuza katika maji, chemsha maji. Haswa kuchemsha ndio vizuri, manake inatoa ile rangi yote ya hiyo majani, inabaki katika nini, ile juisi ya majani inabaki katika maji yale, inachanganya na maji yale. Alafu piga magoti, ombea yale maji, omba yale maombi, ukiongea na Mungu, ukiomba ili Mungu afanye vile moyo wako ungetamani kuhusu mgonjwa yule, ule aina ule ugonjwa ambao unakamata katika maisha ya ule. Omba Mungu ukikemea, ukiharibu mambo yale, ukitumia yale maji. Kimaliza, mpelekee yule mtu akunywe yale maji na mengine aoge. Fanya hivyo kila wakati, utaona matatizo ya huyo mtu imeondoka. Kwa wale walio na stroke, kwa wale walio na mawazimu, kwa wale walio na mikosi ya magonjwa ambayo ni hayana tiba, tumia jani hili muujiza. Jani la muujiza lina uwezo mkubwa. Tumia jani hili. Wale ambao mmepanda majani haya, msiyauze mkitaka yafanye kazi, msiyauze. Mkitaka yafanye kazi ya kiroho, msiyauze. Ila kile naweza kushauri wewe ambao unaenda kuchukua majani haya kwa mtu ambaye anayo, kama atakubali kukupatia, unaenda kuyatumia kwa masuala ya kiroho, naomba umpelekee shukurani tu, mpe shukurani kwa sababu hayauzwi, maana ukiyanunua hayatakuletea msaada wa kiroho. Wanangu, mnanisikia? Majani ya miujiza hayauzwi, ni maua kwa watu wengine.
Lakini nyinyi ambao mnagundua kazi yake ya kiroho, msifanye nini? Mkienda kuyachukua hamuna, sasa mnaenda kuyachukua kwa wale wako nayo, maana wamesikia Tayo amesema hayauzwi, basi msinunue, lakini muwapatieni shukurani. Beba kitu mshukuru tu kwa sababu amekupatia, ila si kuuza. Usimwache mikono tupu, mpatie kitu ya kushukuru iwapo anakupatia bure. Ile ni majani ambayo yana mambo mengi. Iwapo kuna mtu ambaye ni mgonjwa, magonjwa hayo nimesema, nenda ukafanye vile nimesema, na utaona uwezo wa Mungu aliyekuumba kwa masuala ya maombi yako, utaona majibu yakiwa tofauti. Ikiwa kuna mtu ambaye pia, kwa wale ambao unadai mtu na hataki kulipa, na unamwangalia vizuri, unaona anapata pesa, anapata pesa, lakini hataki kulipa, andika majina yake kwa jani hili, alafu usimame juu yake, umuite mara saba. Ukishataja majina yake mara saba aliyekukopa, mwamrisha kulipe hayo pesa ambao anatakana kukulipa. Ukimaliza sasa, wewe fanya nini? Chukua jani lile, baada ya kumuita na kuamrisha, chukua lile jani ambalo umenisimama juu yake, liweke kwa jua, liendelee kukauka. Jani la muujiza si rahisi kukauka, lakini likaushe likiwa limebeba jina la huyo mtu. Ataendelea kukimbia kimbia akitafuta vile atakulipa pesa yako kwa haraka. Hata itabidi kama ana akope kwingine ili aje akulipe. Mnanielewa wanangu? Lakini utatatiza maisha yake, utaendelea kuliweka mbele yako usiku wa manane ukiomba, kati ya saa 6 na saa 9 liweke mbele yako, dai huyo mtu akulipe pesa yako, kama vile linavyoitwa jani la miujiza. Nataka kuwaambia ukweli, mimi naitwa Tayo. Majani haya ya miujiza yatafanya miujiza. Mungu atayatumia kusababisha miujiza kwako. Yule mtu aliyekataa kukulipa atakulipa. Unanielewa? Linapokauka na hajalipa, likikauka na jina lake limeandikwa juu yake na hajalipa, mambo mabaya yatatokea maishani mwake, mambo yasiyo ya maana. Kama ni biashara itanyauka, kama ni ndoa itaharibika, kama ni mambo ya maisha, afya yake itanyauka. Na mtu aliye na macho ya kiroho atakapomuona atamwambia, ni ile deni ulikopa mahali, hiyo deni hujalipa, ndiyo maana hiyo mambo yamekufuata. Tafuta watu wako wakusanyike, walipe ile deni. Wakishalipa basi wewe utafanya nini? Utarudisha. Afya yake itaanza kurudi automatic. Hata hamtanitafuta wala hamtaniuliza maswali, oh, sasa nimelipa nimsaidieje? Automatic atalipa mwenyewe, sawa sawa, na afya yake itarudi vile yenyewe ilipopotea, ndivyo itakavyorudi. Unanielewa wanangu? Hao ni wale watu ambao wanakopa madeni na hawataki kulipa. Wajua Biblia inasemaje? Ninyi ambao mnakopa na mlipi, Biblia inasema hivyo, waovu hukopa lakini hawalipi. Si ikiwa wewe unakopa lakini unakataa kulipa, ujue wewe ni mmoja wa waovu. Na ukishakuwa mwovu, wale watu ambao wanapigana na uovu ni sisi. Tunatumia knowledge kupigana uovu. Sasa huo uovu ndio tutaweka mafundisho kama haya. Watu wengi hapo wanatuma message, oh, Apostle, wacha kufundisha mafundisho kama hayo, hubiri Yesu. Ukitaka ni hubiri Yesu, kuja kwa mikutano ya Injili. Ukinipata na hubiri naweka crusade, hutaniona nafundisha jani, hutaniona nafundisha mafuta. Kwa crusade yangu nahubiri Kristo, aokoe watu, akomboe, asamee, waingie. Namba 2, ukitaka kusikia nikihubiri Yesu, kuja kanisani. Utanipata nafundisha mafundisho ya Kristo, mafundisho ya kanisa, mafundisho ya kukaa na Mungu, mafundisho ya kutembea na Mungu, mafundisho ya kumjua Kristo, kuelewa Kristo, kumpata Kristo, kumjua Kristo, kutembea na Kristo.
Lakini ukitaka kufunguliwa, ukitaka nikusaidie biashara itaendaje, ukitaka nikusaidie ndoa itadumu vipi, utaka ndani ya Kristo, walio ndani ya Kristo ndio hao wenye wanakuja kwangu. Sasa maarifa ni haya. Uko kwa mwili una madeni, uko ndani ya Kristo una madeni, uko ndani ya Kristo nyumba inafungwa, uko ndani ya Kristo watoto wanafukuzwa shule wanakaa nyumbani, uko ndani ya Kristo kama wewe ni pasta, nyumba ya kanisa inafungwa, hata kanisa haiwezi kulipa. Wateule wa Mungu wameishiwa. Nataka nikuambie, wacha kubishana maarifa haya. Mungu amenipa kwa kipindi hiki ili na mimi niwasaidie. Upande huu ninafundisha haya ili uweze kujua la kufanya na utoke katika mikosi hiyo. Sawa sawa jamani. Watu wametoa sacrifices. Wamehubiriwa sacrifice ndio njia. Madhabahu ya kwako, vunja madhabahu. Watu wanatoa pesa kwa madhabahu, wanavunja madhabahu. Mtu anatravel kutoka mbali, anaenda kuvunja madhabahu kwa madhabahu fulani. Kila mwezi kuna kwenda kuvunja madhabahu ya watoto wangu. Nimekuja kuwavunjia madhabahu ya boma yangu. Nimekuja kuvunja madhabahu. Haya madhabahu utavunja mpaka siku ile Yesu atarudi. Ukiwa unavunja tu madhabahu. Na mbona huu unavunja hayavunjiki? Acheni kuwekwa kwa mifuko na mafundisho ya utapeli. Nawekwa kwa mifuko na mafundisho ya utapeli. Tafuteni Mungu kama ni mambo ya mafundisho ya madhabahu ya Mungu, kuja kwa madhabahu utafundishwa. Tafuta kanisa, mwamini pasta wako, mwamini mchungaji wako. Mungu anapatikana kwa mtu yoyote yule anayemtafuta. Sasa wewe mwamini mchungaji wako, tafuta Mungu, utaona Mungu akikuondolea mambo hayo. Baada ya kuokoka, umeingia ndani ya Kristo na umekombolewa, umepata hiyo knowledge. Leo umetolewa mapepo. Kesho Jumapili ukienda kwa hiyo ibada unatolewa mapepo. Kesho kutwa unatolewa mapepo. Ni lini utajazwa na Roho na ukue na wewe pia uanze kusaidia wengine? Mungu awasaidie. Iwapo kuna umeshtakiwa kimakosa, ama wanakulaumu kwamba umechukua kitu fulani kimakosa, sasa maamuzi ni kesi kokotini na unashindwa vile utajitoa. Hata wale walikuweka huko wana mamlaka, wanaweza kuhonga majaji, wanaweza mapolisi wote wako na uwezo, wako chini yao, maloya wako chini yao. Tumia uwezo wa Mungu. Chukua jani hili, andika majina ya ule jamaa ambaye unastakiana na wewe. Kama wewe ndio umestakiwa, andika majina, na umestakiwa uongo, andika majina yako juu yake. Weka juu ya ardhi, simama juu yake. Ita Mungu akusaidie. Omba Mungu vile unavyotaka kwa moyo wako akusaidie. Baada ya kuomba Mungu, chukua majani yale ya ni ngumu kuchomeka, yachome mpaka siku ile yatakuwa mavumbi. Ikishakuwa vumbi hii, basi yale mavumbi mwaga kwa maji yako, oga yale maji, nenda kwa koti. Jaji ataamua vile unavyotaka, ataamua kwa kibali chako. Utapata kibali, Mungu atakupa kibali kwa hiyo jaji ama kwa hiyo kesi, ukweli ukatokee. Kitu kitaingia tu alafu kitafuruga. Hili ni jana la muujiza, miujiza itafanyika tu, alafu kitu inafuruga, alafu inatokea. Utaona yale Mungu atayafanya. Pia kama kuna zile nadhiri ambao umejifunga nazo, kuna watu ambao wamezoea kuapa hapa kila wakati na kujifunga na nadhiri fulani alafu wameshindwa unaweza kujifungua nadhiri za kipumbavu ambazo zinakuumiza. Unaomba na hii unajifungua ndani. Haiwezi kuondoa othi zote, lakini kuna nadhiri ambazo za kipumbavu ambazo umejifunga nazo. Vinywa vyenu vinatamka maneno ovyo ovyo mpaka vinakuletea shida. Unaweza kujifungua. Haya mambo nawaambia, yaacheni hivi kama hayana faida kwako.
Lakini naamini kuna mtu ambaye atafaidika nayo. Na mjaribu mwingie katika semina zangu, ili yale maswali yote mlio nayo muinue mikono muulize, musaidiwe. Mimi niko hapa na ninawafundisha haya. Wacheni kuingia katika mitego ya maadui. Nuru iko hapa na neema ya Mungu iko hapa. Maarifa haya, Biblia inasema kwa imani yako ongeza maarifa, lakini ni maarifa aina gani unaongeza kwa imani? Yasiwe maarifa ya upotovu ya kukuharibia mambo. Yawe ni maarifa yanayoweza kuleta faida, yalete utukufu kwa Mungu, yakutoe kwa shida, yakupe kicheko na amani na furaha, na wala pasiwe na roho zozote ambazo ni za kigeni zitakazo kuingia katika matatizo hao kwa hiyo shida. Maana maandiko nasema Bwana hutajirisha, baraka za Bwana hutajirisha, nazo haziongezi huzuni. Na kuombea Mungu kwamba baada ya kufuata Global Solution ama Global Kingdom Solutions Ministries, ama ufuate Global Solution TV, mafundisho yako pale, au Global Solution for All Mankind, au TikTok yangu au Facebook yangu, utumie product ambayo nimekutumia au service nitakayoifanya ama nimeifanya, na kuambia mwanangu na kuombea upate kibali na neema, na Mungu akusaidie kutatua hilo jambo. Kama ni deni, Mungu akusaidie ulipe deni, ama usamehewe deni, ama libalance deni lako. Mungu akusaidie. Watu nimesaidia na nimeona mkono wa Mungu akitenda kazi juu ya vitu hivi ambavyo ninafundisha. Sasa mafuta watu wanaitisha kusababisha biashara ziende, huduma za watu zifunguke. Lipeni gharama. Niko na vifaa ambavyo niko navyo tayari kutengeneza product nyingi hapa ambazo zitawasaidia katika nyanja hiyo. Vitu ambavyo nilikuwa nakosa sasa vingine niko navyo, maana nimetoka Nigeria juzi na kuna vitu nimepata kubeba pale vitaweza kutengeneza mambo na kuwasaidia. Mungu awabariki, tukutane na wewe katika hiyo video ingine. Tuonane kwa hiyo video ingine. Asante.